Naomba nichukue nafasi hii ndugu zangu, kwanza kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anajua mahitaji ya Wanatarime. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajua mahitaji ya kina mama, anajua mahitaji ya wazee, anajua mahitaji ya vijana, anajua mahitaji ya watoto. Ndio maana katika kipindi cha miaka mitatu ambapo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huduma ambayo ameisogeza katika jimbo letu la Tarime mjini, amegusa rika zote. Naomba tumpigie makofi rais wetu. Ndugu zangu, kwa kifupi ningependa nieleze machache yale ambayo serikali imeyatenda katika kipindi cha miaka mitatu baada ya uchaguzi ambapo mlitupa kura nyingi za ndio ili tuweze kuwakilisha katika bunge na kumpa rais kura nyingi ili aweze kuongoza nchi yetu. Ndugu zangu, katika upande wa afya, mpaka 2000 tulikuwa na kituo kimoja cha afya kile cha Magena, lakini sasa tunavyozungumza tuna kituo kingine cha afya ambacho kimeongezeka. Sasa tuna vituo viwili vya afya. Lakini wakati mwaka 2000 tulikuwa na zahanati moja ya Gamasara. Sasa ninapozungumza, ukienda Masurura zahanati ipo, ukienda Nyagesese ipo, ukienda Kenyamanyori ipo, ukienda Kebaga ipo, ukienda Chomete ipo. Niseme niseme, lakini hiyo haitoshi. Tumepata fedha ambazo zimetumika kujenga MD katika hospitali yetu ya Bomani, ambapo imetatua tatizo la watu kusubiri na kuleta msongamano katika hospitali. Na fedha zote hizi ambazo zimekuja ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa Tarime, mimi pamoja na wewe, tunakuwa na afya njema ili tuendelee kuchapa kazi ya kujiletea maendeleo na kuijenga Tarime yetu na nchi yetu. Naomba wote kwa pamoja msaidie kupiga makofi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la zaidi, ndugu zangu, hivi punde, nafikiri mwezi uliopita, tulipokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.2, na vifaa vile vyote ambavyo nilivileta havikulipiwa kodi. Rais wetu alisamehe ili viweze kuja hapa Tarime tuweze kuhudumia watu ambao wanahitaji huduma ya afya. Tumpige rais wetu makofi tafadhali. Ndugu zangu, wakati naomba kura, waziri mkuu alikuja hapa na tulisimama sehemu ile ambayo soko linajengwa, akasema mkitupa kura tutahakikisha kwamba soko linajengwa la kisasa. Ndugu zangu, mnajua vizuri adha ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo wakati soko hilo lilikuwa halipo. Kama mnavyojua, wafanyabiashara wengi walifilisika, walipoteza mali zao, wengine walikufa kwa presha kwa sababu ya mikopo, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ya kufanyia biashara. Leo tunapozungumza, miaka mitatu baada ya uchaguzi, soko jipya la kisasa linajengwa lenye thamani ya shilingi bilioni 9.5. Tumpige rais wetu makofi. Na hii itatatua changamoto ya wafanyabiashara kukosa sehemu ya kufanyia biashara. Na kwa taarifa niliyonayo ni kwamba machinga watapata eneo la kufanyia biashara, fundi cherehani watapata sehemu ya kufanyia biashara, wenye maduka watapata sehemu ya kufanyia biashara, wanauza nguo watapata sehemu ya kufanyia biashara, na wale ambao wanachinja wanauza nyama watapata sehemu ya kufanyia biashara. Hii yote ni upendo alionao rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa watu wa Tarime. Katika upande wa elimu, ndugu zangu, mambo mengi yamefanyika katika kipindi hiki. Kwa uchache, zaidi ya madarasa 100 yamejengwa. Ukienda shule ya Tagota madarasa yamejengwa. Ukienda shule ya Iganana madarasa yamejengwa. Ukienda Tarime sekondari madarasa yamejengwa.
Ukienda Bomani Sekondari madarasa yamejengwa. Ukienda Nyandoto Sekondari madarasa yamejengwa. Ukienda Nyamisangura Sekondari madarasa yamejengwa. Ukienda Turwa, Rebu, Mkongole madarasa yamejengwa kila sehemu. Na hii imepelekea wanafunzi ambao wanajiunga kidato cha kwanza wote wanaingia bila kusubiri, tofauti na kipindi ilivyokuwa kabla ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Ndugu zangu, mnakumbuka vizuri wakati ilipokuwa inafika wanafunzi wa darasa la form 1 wanaenda shuleni, ilikuwa ni michango, tunashikana mashati ili tuweze kujenga madarasa. Lakini wakati wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, watoto wote wanaenda shuleni kwa wakati mmoja na bila michango. Tumpige makofi tafadhali. Ndugu zangu, lakini katika kipindi hiki shule mpya zimejengwa. Shule ya Lekichei imejengwa, shule ya Turwa imejengwa, shule ya Ikoro imejengwa, shule ya Magena imejengwa. Ni katika kipindi kifupi ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayetembea mwendo mrefu kwenda kutafuta elimu, ili watoto wote wakiwemo wa kike waweze kusoma, wapate elimu jirani na maeneo yao. Hii yote ni upendo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Oh. Mama Samia oye! Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka miwili mfuko wa jimbo tumetengeneza zaidi ya madawati 800 ambayo sasa imepelekea kutatua changamoto ya madawati katika shule zetu za msingi. Lakini vile vile tumejenga shule shikizi ambazo kule Taramroni na Kederi, ukienda pale Taramroni watoto wadogo walikuwa wanatembea mwendo mrefu kutafuta elimu, lakini rais wetu akatambua na kujua watu wa Taramroni kwamba wanahitaji shule karibu, na shule pale imejengwa, na hii yote ni upendo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake tafadhali.
Mama Samia oye!
Ndugu zangu, wakati tunaingia kwenye nafasi ya ubunge na rais wetu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi wenyewe ni mashahidi, njia nyingi zilikuwa hazipitiki, lakini leo hii ukienda Ketare barabara zote zinapitika, ikiwemo kule Nsumba ambapo toka uhuru kulikuwa hamna barabara, lakini sasa hivi barabara zinapitika. Makofi kwake tafadhali.
Mama Samia oye!
Ukienda Kenya Manyori barabara zinapitika. Ukienda Nyandoto barabara zinapitika. Ukienda Nyamisangura barabara zinapitika. Ukienda Turwa barabara zinapitika. Lakini pia hapa mjini lami zinawekwa tena kwa kasi kubwa. Hizi zote ni upendo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningeweza kueleza mengi kwa upande wa maji. Kama mnavyojua, tunapata maji, tulikuwa tunapata maji ambayo sio safi, maji yenye tope, wakati mwingine inatoka hewa tu. Lakini sasa hivi pesa zimekuja na tumepata miradi mitatu mikubwa, Chomete, Tagota na kule Itununo, ambapo katika kati ya kata zote 8, kata 6 zinanufaika na miradi hii mikubwa. Lakini kubwa zaidi, mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambao tayari umeshaanza, unaenda kutatua changamoto ya maji katika mji wetu wa Tarime. Mama Samia oye!
Oye, asante, asante sana Mheshimiwa Mbunge. Sasa watoto wa halaiki mwanze kujipanga.
Ndugu zangu, kubwa zaidi ningependa niseme nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ule mradi wa TECTIC kuanza katika mji wetu wa Tarime, ambapo tunaenda kupata stendi mpya, tunaenda kupata dampo la kisasa na barabara zenye kilomita 18. Naomba wana Tarime wote kwa pamoja tumuunge mkono rais wetu Na tumuunge mkono na tumsemee mema kwa yale ambayo anayafanya katika mji wetu wa Tarime.
Hakika tutafanya.
Hakika rais wetu anatupenda wana Tarime.
Mbunge oye!
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.